Mike Sonko hii leo amewasilisha rasmi ombi la kuondolewa kwa Jaji Juma Saidi Chitembwe kwa utumizi mbaya wa mamlaka na kupokea rushwa dhidi ya kesi yake katika makao makuu ya Tume ya Huduma za Mahakama ya JSC. Jaji Mkuu Martha Koome amesema atakutana na tume ya mahakama kutoa mwelekeo kuhusu tetesi za Sonko. Apollo Kamau anatuarifu zaidi.
Juhudi za aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kutafuta haki kwenye idara ya mahakama zilipiga hatua nyingine hii leo baada ya Sonko kuwasilisha rasmi ombi lake la kumtaka Jaji Juma Saidi Chitembwe kuondolewa afisini kwenye makao ya Tume ya Huduma za Mahakama.
Sasa watoto hatuna commitment sasa ni Wamasai juu ya ile Court of Appeal.
Katika malalamishi yake, Sonko anasema kuna ushahidi wa kutosha kuonyesha Chitembwe alipokea rushwa kupitia mwandani wake Amana Saidi Jirani ili kubadilisha kesi dhidi yake. Wawili hao wanaonekana kwenye kanda hii ya video wakiwa pamoja na Sonko. Sonko vilevile anasema ako na mawasiliano ya simu kati ya wakili Mwadubo na jaji Chitembwe. Chitembwe akikiri wakili Cecil Miller na mwakilishi wadi wa Matopeni Abdi Guyo wakimtaka Chitembwe atoe uamuzi dhidi ya Sonko. Sonko pia anasema alikataa madai ya jaji Chitembwe kuhusu kitita fulani cha pesa ya kipande cha ardhi. Jaji Mkuu Martha Koome akitarajiwa kutoa mwelekeo wa kesi hiyo. Hata hivyo, baraza la wanasheria nchini LSK limetishia kuchukua hatua iwapo JSC haitachukua hatua kwa kipindi cha siku 14.
In the event this is not complied with, we shall lead advocates within Nairobi in a protest to eject the judge from his chambers, and we shall henceforth boycott his court until the allegations leveled are processed by the Judicial Service Commission to its logical conclusion.
Haya yamejiri huku mahakama ya rufaa ikitenga tarehe 1 mwezi Disemba kusikizwa kwa kesi mbili za Sonko kuhusu uteuzi wa Kananu kama naibu gavana na kuondolewa kwake kupitia kura ya kutokuwa na imani. Haya yote yakiwa ni ufichuzi wa Sonko kupitia kanda za video zinazojulikana kama Sonko Leaks. Apple Kamau, Look Up TV.
Na mtazamaji, sina budi ila